Na mtazamaji, ni kwamba kinara wa Azimio Raila Odinga amemshutumu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati kwa kile anasema ni kuvuruga na kufeli kwenye majukumu yake ya kusimamia uchaguzi.
Na Raila aliyehudhuria ibada katika eneo bunge la Kibra ametaja tofauti kati ya makamishna wa tume hiyo kuwa ishara tosha kwa matokeo ya uchaguzi wa Agosti tarehe 9 yalivurugwa. Gatete Njoroge na mengi zaidi.
Huku macho yote ya taifa yakiwa yameelekezwa katika mahakama ya upeo kusikiza na kuamua kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi chini ya muda wa wiki moja, mgombea wa urais wa Azimio Raila Odinga ametaka mahakama kufichua ukweli kuhusiana na uchaguzi wa Agosti 9.
Tunaomba mahakama ifanye haki ili haki ijulikane. Mimi Raila Odinga siogopi. Kama nilishinda nitasema nimeshindwa. Kama nilishinda nitasema nimeshindwa na nitarudi nyumbani. Lakini ukweli uko wapi? Mimi nina hakika sijashindwa.
Odinga aliyehudhuria ibada katika kanisa la AIC Kibra alikashifu madai ya Chebukati kuwa kuna viongozi waliojaribu kumhonga siku ya kutangaza uchaguzi na kusema kuwa Chebukati alifeli kutekeleza majukumu aliyopewa kikatiba.
Tulisema hapo mbele shida ya Kenya ni mambo ya ufisadi. Ufisadi. Kama mwenyekiti wa tume ya uchaguzi anaweza kusema ati alikuwa anataka kuhongwa, nani alikuwa anataka kuhonga yeye? Na ni pesa ngapi? Na mbona yeye hakusema ati alikuwa anataka kuhongwa? Alisema yeye anatakuwa anataka si kupigwa. Sasa anasema ati yo wanataka kunihonga mimi. Pesa ngapi? Wewe mwenyewe umeshindwa kufanya kazi yako.
Odinga ameongeza kuwa tofauti zinazojidhihirisha ndani ya tume hiyo ni dhihirisho tosha kuwa uchaguzi huo uliendeshwa visivyo.
Sasa Wakenya wanaweza kujiuliza, so 2022 is for posterity. We don't want to go into an election and see the kind of charade that we're seeing today. People are trying to stage a civilian coup. They're trying to subvert the will of the people of Kenya, and Kenyans will not allow it.
Somebody given a responsibility to head an important commission such as IEBC anaweza acha tume ya uchaguzi isambaratike kwa mkono yake. Ile sarakasi tumeona wiki hii ni sarakasi ya ajabu.
We have confidence in the Supreme Court. Sisi tunaenda the justice way, we are behind you baba, na wakisema turudie kule wamesema wanakupea kura tena kwa wingi vile walikupea.
Mgombea wa urais wa Azimio sasa akiwataka wafuasi wake kuendelea kuwa watulivu na kudumisha amani wakisubiri uamuzi wa mahakama. Huku akisubiri kusikizwa na kuamuliwa kwa kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais katika uchaguzi wa Agosti 9, kinara wa Azimio Raila Odinga amesema kuwa haja yake ni kwa Wakenya kujua ukweli kuhusiana na matokeo ya kura ya urais. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, eneo la Kibra, kaunti ya Nairobi.